Of Rich Star.
Mambo vipi? Karibu tena ndani ya YouTube channel yetu, sehemu pekee ambayo unaweza kupata update mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yametokea kwenye mitandao ya kijamii, lakini zaidi huwa tunaangazia mastaa wetu, vitu ambavyo wanavifanya na vitu ambavyo vimetokea kuhusu wao, especially hapa TZ. Sasa mambo ni mengi sana, lakini kilichonisogeza hapa right now ni kuhusiana na story ya Rich Mavoko. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamfuatilia sana, huenda ulikuwa ni haters kwake, lakini fahamu kwamba kilichonisogeza hapa ni kukujuza mawili matatu kuhusiana na ukimya wake, na je, watu wanaendelea kuzungumza nini baada ya yeye kupotea ama kuadimika kwa muda mrefu. Najua utakuwa unakumbuka kwamba kuna kipindi stori zake zilizagaa sana baada ya kuonekana kwamba baada ya watu kupitia kwenye Instagram page yake na kucheki na kuona post ya mwisho ilikuwa Januari, yani ile mwaka mpya, siku ya mwaka mpya ndio ilikuwa nanilia, ndio ilikuwa siku yake kabisa ya kuposti kitu, na ukizingatia yeye ni msanii na kwaje anakuwa kimya kipindi chote kirefu. Sasa ukitaka kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia siku ya leo, mashabiki zake wanazidi kumzungumziaje yeye na vitu vingine kama hivyo. Kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kuzungumza. Lakini pia nikukumbushe, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Aisee, siku zinazidi kukatika, miezi imezidi kusonga, kuanzia Januari mpaka sasa hivi ni Julai, ina maana ilikuwa mwezi wa kwanza, sasa hivi ni mwezi wa saba, miezi 6 imepita hapo kati bila kusikia chochote kuhusiana na Rich Mavoko, kuhusiana na kazi, labda yuko wapi, imekuwaje, ni namna gani, vipi. Hakuna hata ndugu yake ama rafiki yake wa karibu aliyeweza kumzungumzia kwa namna hiyo. Sasa hii inazidi kuleta sintofahamu kwamba je, hakukuwa na ushirikiano mzuri kati yao, kati ya wasanii pamoja na yeye, ama ni vipi? Na kama unavyojua, sababu kubwa inayoelezwa ni kwamba tangu kipindi kile atoke WCB Rich Mavoko, kama unavyokumbuka, kuna kipindi alikuwaga kule kasainiwa WCB kwenye timu ya Diamond Platnumz, lakini hatujakaa sawa, tukaona mtu ametoka, sijui ilitokea vurugu gani, mimi sielewi, ila tangu pale tunaona kabisa mambo yake hayakuwa mazuri mpaka hivi sasa, na akaadimika kabisa hata kwenye mitandao ya kijamii, hata kufanya baadhi ya vitu, hata kufanya baadhi ya mambo hakuonekana kabisa. Sasa ni jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakilizungumza, especially mashabiki zake bado wanaendelea kucomment katika ile post ya mwisho ambayo aliposti Januari. Just imagine ingekuwa ni watu wengine basi wangeshamwachaga kitambo tu, kwa kuwa hayupo basi na sisi hatumfuatilii, ila kwa kuwa mashabiki zake wana mapenzi mema na yeye na huenda wanatamani leo kesho wazidi kumuona, basi wanatamani hata arudi, na ndio maana wanamkumbuka kila mara na kupitia kwenye ukurasa wake na kumsabai. Of course kwenye Instagram page yake ana followers kama milioni 1 na something. Sasa nafikiria tu, yani nawaza tu kwa sauti kwamba angekuwa active mpaka sasa hivi, labda angekuwa anafanya kazi zake za muziki, angekuwa amefikia wapi kwa upande wa followers? Kwa sababu unajua ukiwa unaposti kazi mara kwa mara unazidi kupata watu au unazidi kupata wafuasi wengi. Of course ni jambo ambalo linatatiza wengi sana. Ngoja nikusomee baadhi ya comment then nitakurudisha nyuma ili uweze kujua huko nyuma watu waliongeaje kuhusu huyu Rich Mavoko. Na ukizingatia sasa hivi ni kipindi cha kampeni, wasanii wote wako busy na nyimbo kuhusiana na CCM, wako katika tour nyingi, na wengine wanadiriki hata kunanilia kutangaza nia ya kugombea majimbo fulani na vitu vingine kama hivyo, lakini yeye hayupo kabisa. Laiti kama angekuwepo na yeye tungeweza kumuona katika shughuli kama hizi. Ngoja nikusomee baadhi ya comment. Kuna huyu anasema kwamba I'm starting to worry, uko wapi bro, nini tatizo? Yani najaribu kumuuliza jamaa kwamba yani nahisi yani nishaanza kupata na wasiwasi, uko wapi, nini tatizo ambalo linakusumbua? Lakini kuna mwingine akasema leo nimekukumbuka Rich Mavoko, nilivyoona wasanii wenzako wakiperform nyimbo za CCM, I miss you. Of course wasanii wengi sana wako katika hii issue za kampeni, wana perform, wana support sana CCM, wanamsupport sana rais wetu Magufuli, lakini Rich Mavoko haonekani. Yani wasanii wengi sana unaona kabisa kwamba yani hata wale wakubwa, hata wale machipukizi, hata wale wadogo wadogo na vitu vingine kama hivyo, wote wako. Kwa watu wanatamani hata Rich Mavoko naye angekuwako, basi angezidi na yeye akuonekana ama kujulikana kwa namna moja ama nyingine, unajua. Lakini mwingine akasema siku ukinunua smartphone mzee Utuambie, huyu anahisi labda amepoteza smartphone yake na vitu vingine kama hivyo, lakini si rahisi kama msanii unayefanya kazi, na kama unavyojua smartphone ndo issue nzima ya kwamba yani ukiwa na ile unaweza ukatangaza kazi zako. Kwa hiyo kama msanii utakosa smartphone, of course utakuwa hujafanya kitu. Kwa hiyo anahisi labda huenda amepoteza smart yake, lakini si jambo la riski ya siko. Huyu anasema huyu jamaa atakuwa ashatekwa na wasiojulikana, maana hii nchi. Kwa hiyo ana wasiwasi huenda labda Rich Mavoko atakuwa ametekwa na vitu vingine kama hivyo kutokana na ukimya wake. Kila mtu anazungumzia kwa hali yake yeye na kwa jinsi anavyoona yeye na kwa jinsi ya mtazamo wake, na hawa wote ni wale ambao wanampenda na kumtakia na wanaozidi kumtakia mema, lakini wale mahaters mimi nahisi wanaendelea kukandamiza kwamba yani it's better tu uendelee kukaa huko huko ama hatukutaki hatukuhitaji, lakini wale wanaompenda unaona kabisa kwamba wanazidi kuonyesha ile hali ya kumisi au wanazidi kuonyesha ile hali ya kutamani tena uwepo wake ili aweze kujumuika na wenzake katika harakati mbalimbali za kimziki, lakini na mambo mengi sana ambayo alikuwa akiyafanya. Wengi sana wanasema ukimya wake si wa bure, kwa sababu kama unavyojua mambo mazuri hayataki haraka, na kama ukitaka kufanya kitu kizuri basi wejichimbie tu sehemu, then ukija ukiibuka huko basi unaachilia kitu mfululizo. Watu wanasema huenda Rich akija huko atakuja na ngoma nyingi au moja kwa moja atakuja na albamu nzima kwa ajili ya kuipromote ama kuizindua na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu mtu kukaa kimya muda mrefu alafu anakuja kutuletea kitu kimoja tu ama ngoma moja tu inakuwa kidogo inabua. Kwa hiyo huenda ukimya wake una maana kubwa sana, kwa sababu hata nikikumbuka ile Mei ama mwezi wa 5 this year, Harmonize naye alipata kuongea yake ya moyoni kuhusiana na Rich Mavoko. Aliongea vitu vingi sana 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 sana, na ikionyesha hali ya kwamba naye pia anaguswa, lakini pia anakerekwa na wale watu ambao wanapenda kumuona Rich Mavoko hayupo, yani hayupo kwenye game. Unajua kuna watu wengine hawapendi maendeleo ya watu, na ndio hao ambao wanazidi kumdiss. Kwa hiyo alitoa yake ya moyoni. Ngoja nikusomee ama nikukumbushe posti ya Harmonize aliyowahi kuposti kumzungumzia Rich Mavoko. Alisema familia ngapi ziko nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko, na nyuma ya hao wasanii kuna familia nyingine pia? Akaendelea kwa kusema, je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndio kama roho yake, ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mzazi wa mwenzako ni wako pia, lakini laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa kama habari njema kwake na kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea. Muulize anafaidika nini? Akamalizia kwa kusema Mungu ana sababu na maana yake. Bro Mavoko, kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako na maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuombea Mungu akufanyie wepesi. Let's go brother. Bro, mdogo wako, rafiki yako, niko hapa muda wowote. Akamalizia kwa kusema Ramadhan Karim, I mean Ramadhan Karim. Hii ni posti ambayo Harmonize aliposti kuhusiana na Rich Mavoko na kumzungumzia kihivyo kwamba yani, je, ni vitu vingapi ambavyo vimedelay au haviendi vizuri sasa hivi kwa kukosekana kwa Rich Mavoko. Naamini kwa sababu anaamini kwamba light kama angeendelea kuwepo basi kuna vitu vingi sana ambavyo vingeinuka, kuna makubwa sana ambayo angeyafanya, familia yake ingezidi kunufaika, marafiki zake, na angepata impact kubwa sana. Na akazungumza hapa, je, vipi kuhusu wale ambao wanazidi yani kwamba yani ni furaha kwao kwa kunanilia kwa kuadimika ama kupotea kwa Rich na kutembea kifua mbele kwa furaha na kuandika kwamba Mavoko kapotea, je, wanafaidika kitu gani? Lakini akasema anachoamini ni kwamba Mavoko ukimya wake si wa bure. Anaamini kwamba kuna vitu ambavyo anavijenga na kuna vitu ambavyo akija basi anaweza akatushushia mizigo mingine na vitu vingine kabisa. Watu walikuwa wanajiuliza sana, je, Harmonize anataka kumsaini Konde Gang Rich Mavoko au anahitaji kumnyanyua kivingine? Na watu wengi wanaamini kwamba huenda Rich akirudi basi miongoni mwa watu ambao watakaomshika mkono na kumrudisha katika hali yake ya zamani atakuwapo Harmonize. Huenda anaweza akafanya collab na Rich ili kumnyanyua zaidi, huenda akawa akamsaini kwenye lebo yake Konde Gang, anaweza akafanya kitu chochote kile. Kama unavyojua sasa hivi Harmonize ni mtu mkubwa na ana management yake na ana lebo yake pia. Sijui kwako umelionaje hivyo na sijui kwako unamkumbukaje Rich na unamshauri vipi, japokuwa wengi sana wanamshauri kwamba angeendelea tu kuvumilia kwa kipindi kile, sasa hivi wala asingemkuta hayo, lakini hakuna ajuae kwamba ukimya wake una maana gani mpaka hivi sasa. Mimi sijui kwako umelionaje, lakini nakupa uhuru wa kudrop comment yako kwa habari nyingine zaidi. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada na kutakia wakati mwema.